Safi.
Hongera sana.
Asante.
Mchezaji bora kwa fair play. Hii ni faraja kiasi gani kwako?
Nafurahi sana, nafurahi sana kweli.
Nini kimekufanya unakuwa na nidhamu kubwa sana mchezoni, lakini licha ya kwamba unavaa kitambaa cha unahodha?
Tumefunzwa na wazazi, bado tungali watoto sana.
Kikubwa ukiwa unaingia kwenye mechi, nini huwa unazingatia sana?
Sana sana nazingatia kwanza mwalimu anatuambia tatumia kucheza uwanjani kama hayo na mengineyo tu.
Na mchezo huu wa leo ulikuwaje mpaka mkaweza kutoshana nguvu, mmepata suluhu?
Tunafurahi tunamshukuru Mungu kwanza kwa kupata pointi moja. Maana tumepata nafasi mingi kusema tupate pointi tatu ila haikuwezekana. Yote ni matokeo ya mpira.
Nini ambacho kimetokea? Mlikuwa mnapata nafasi nyingi kama vile ambavyo mmeweza kukiri hapo, lakini kwenye umaliziaji ikawa ni shida kwenu. Nini mlikuwa mnakiona pale uwanjani wachezaji?
Mna niseme tu ni bahati imekosekana. Kwa tutajitahidi kwa ingine nafasi ya machi ya kufuata ili tuangalie kama tuweze kupata pointi tatu.
Bila shaka kuna kama funzo ambao umelichukua kwenye mchezo huu.
Ya, ipo. Tutajitahidi tuitumie mchezo wa pili. Timu zote ziko vizuri. Tutajitahidi na si kwa game ya pili ili iwe sawa zaidi.
Fredi, ni mara ngapi unafika hapa Tanzania?
Mara kwanza.
Mara yako ya kwanza.
Ya.
Lakini umeitwa pia katika kikosi chenu cha CHAN kule cha timu ya taifa ya CHAN.
Ya.
Inakuwa ni furaha kiasi gani wachezaji wakubwa wanakuwa wanakupenda sana kule ukiitwa kwenye timu?
Ya, nafurahi. Nafurahi sana. Ya, nacheza pote, kati pote, 6, 8, 10.
Kote unacheza.
Yeah.
Lakini unafurahia zaidi nafasi gani?
6, 8.
Sawa, unatamani siku moja kuja kucheza Tanzania?
Ikipatikana nafasi nitafurahi sana zaidi.
Timu gani?
Yoyote ile tu.
Ipi ambayo huwa unaifuatilia, huwa unaangalia?
Naangalia sana hasa hasa Yanga, Simba, Azam, zina Masingida yote. Nafuatilia sana.
Na ni timu gani ambayo pengine ama mchezaji gani ambaye huwa anakuvutia sana kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa. Nampenda sana Saido.
Saido Ntibazonkiza. Sababu anatokea Burundi.
Yeah.
Sawa, nikutakia kila la heri.
Asante.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.